Okay, ni aje, ni gani, ni vipi? Ninaamini kabisa kwamba tuko vizuri. Ni Jumapili nyingine nzuri kabisa, imetulia safi kabisa, hususan kwa na Young Africans. Nipe tano, nipe gwara, imekuwa ni true sana. Game iliyopita ya jana Young Africans wamepiga mpira mkubwa sana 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 sana, na wameifanya TP Mazembe sasa hivi kuonekana ni kama ni watumwa kwa Young Africans. Kila game wakikutana wanakalia tu. Last time walikalia kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa mabao hayo hayo, yalikuwa ni mabao 3-1 kama utakumbuka. But ile game ya kwanza Young Africans walikuwa kwanza kufunga, wakafunga bao la pili, TP Mazembe wakachomoa, Young Africans wakaongeza bao la tatu. Lakini siku ya jana ilikuwa tofauti. Jana TP Mazembe ndo wamekuwa kwanza kuscore dakika zile 20 za kwanza. Unaweza sema sio Yanga ambao tuliwaona wanamaliza dakika 90 kwa sababu walikuwa wako low, na after game tumeona kocha kikosi cha Young Africans Sead Ramovic akizungumza na vyombo vya habari na akasema kwamba hajapenda intensity ya wachezaji wa kikosi cha Young Africans na kusema kwamba intensity ilikuwa chini. Alitamani kuiona timu yake inaanza na intensity ikiwa juu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Fair enough, amepata ushindi wake wa kwanza kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika tangu ajiunge na kikosi Young Africans. Twaweza sema Sead Ramovic ni mkombozi. Niliwahi kuzungumza hapa hapa kupitia maiki hii nikasema wana Young Africans mna kila sababu ya kumwomba msamaha Engineer Hersi kwa sababu alipoondoka Miguel Gamondi professor, mlilalamika sana, mlimsema sana na kuonesha kwamba amefanya jambo ambalo liko nje ya professional, lakini kwa hiki ambacho Young Africans wanakionyesha sasa hivi, nadhani mna kila sababu ya kumwambia engineer tusamee, tulipitiwa, sisi ni wanadamu, lakini nao Young Africans wanafanya vizuri sana. Mara baada ya kushinda mchezo wa jana, Young Africans wamefikisha jumla ya alama 4, na inawezekana kwa matokeo haya TP Mazembe yeye hakuna pahala ataweza enda kwa sababu ana alama 2, amesalia na michezo miwili. Akishinda hiyo michezo miwili anafikisha alama 8 ambazo Young Africans na MC Alger wanaweza kuzivuka. So kimahesabu yeye hapo alipo hawezi kwenda pahala popote, ameshatolewa kwenye michuano, ikiwa ni timu ya kwanza kutolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika huu msimu. Young Africans yeye sala yake kubwa sasa, unajua Young Africans wana mechi mbili, wana mechi ya jana ambayo wamemaliza jana, alafu leo watakuwa na mechi ya kiroho ya kuomba mabaya ya mkute MC Alger atakapokuwa anakipiga dhidi ya Omdurman, mchezo utakaopigwa majira ya saa 4 za usiku. Ili Young Africans akiweza kumwombea vibaya Omdurman amfunge MC Alger, game inayofuata yeye anakutana Omdurman ambaye tayari atakuwa amequalify. So maana yake ni kwamba Young Africans atakuwa anakaa katika wasaa mzuri wa kusema sasa, nikishinda game zangu zote zinazofuata naelekea katika hatua inayofuata. It's not easy, mnahitaji kujishika vizuri. Lakini hebu tuchambue kidogo ubora wa Young Africans jana umetokana na nini? Mimi nitakwambia ubora wa Young Africans jana umetokea kwenye maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni katikati mwa uwanja. Always roho ya Young Africans ipo eneo la katikati, kwa maana ya Mudathir Yahya Abbas na Aucho. Kazi kubwa anayofanya kuilinda back four yao. Although kulikuwa na makosa mengi sana yamefanyika kwenye flanks za Yanga, kwa maana ule upande wa Shomari Kibwana na Lomali, no, kumradhi, Shadrack Boka Medemede, hususan kipindi cha kwanza alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya makosa ya kibinadamu mengi sana. Shomari Kibwana makosa yalitokana na kwamba alikuwa anapewa uhuru wa kuipandisha timu mara nyingi, na ndio maana kama umeangalia hiyo game dakika 45 za kipindi cha pili hajapewa ule uhuru wa kuipandisha timu mara nyingi. Lakini mtego mwingine ambao nadhani TP Mazembe hawakujiandaa kuutegua ni mtego wa Clement Mzize. Naweza nikasema kwa sababu Clement Mzize kwenye game ya jana alipewa free role. Yaani ndiye mchezaji peke yake alikuwa anaruhusiwa acheze uwanja mzima, akiwa pembeni, akiwa kushoto, akiwa kulia, akiwa katikati, arudi, alipewa ule uhuru wa kufanya chochote. That's why unaweza ona jana ndiye ambaye amekuwa ni mchezaji aliyewasumbua sana. Bao lile alilofunga la kwanza limarudisha Young Africans mchezoni, the rest ilikuwa ni history ya kuitoa Young Africans sehemu moja na kuipeleka sehemu nyingine. Hilo ndo kosa kubwa ambalo TP Mazembe wamelifanya. Lakini kwenye pita pita zangu nimeona kuna watu ambao mnaweka uchambuzi mnasema Young Africans ile game walikuwa anastahili kushinda bao 6. Of course kuna baadhi ya nafasi ambazo zilitengenezwa, lakini isionekane kwamba TP Mazembe ni mbovu. Young Africans wameifunga timu ambayo ni bora. TP Mazembe sio timu mbovu kama ambavyo watu wengi wana after game. Unajua, niliona baadhi ya mtu anasema Young Africans walistahili kushinda bao 6, bao 5. It's okay kwa sababu nafasi inatengenezwa, kila nafasi utaicount kwamba ili deserve kuwa bao, lakini haimaanishi kwamba TP Mazembe ni wabovu kwa kesi hiko. I think wana kikosi kipana na wana kikosi kizuri, that's why mpaka dakika 90 Young Africans wanaongoza bao 3, lakini mashabiki wa Young Africans still hawaamini kama hiyo game imeisha mpaka pale ambapo mwamuzi alipopuliza kipenga cha mwisho. Lakini hayo yote 9 10 ni Clement Mzize. Nadhani Young Africans wameamua kumwagia mamilioni kwa sababu ya kile ambacho kilitokea, na binafsi yangu niseme Young Africans wanastahili kupewa pongezi kwenye uamuzi ambao wameufanya wa kutangaza biashara yake kupitia page yao. Wameamua kuendana na upepo, ndiye mchezaji anayezungumzika sana sasa hivi. Wangeamua kujipromote wao, wangeamua kupromote hata kocha wao, wangeamua kupromote chochote kile ambacho wao wanadhani ni sahihi, lakini wamechagua kumpromote Clement Mzize. Kuna vitu kama vitatu ambavyo Young Africans waga wanavifanya kimzamzaa, lakini matokeo yake ni makubwa, na sometimes vinaanzia kwa mashabiki na muda mwingine vinaanzia kwa viongozi. Mwanzoni Young Africans walikuja na huu mfumo wa hii game tuipe jina la mchezaji fulani. Kusema la kweli, ilikuwa na wakuzi wachezaji na inawapa kila sababu za kuona kwamba Young Africans ni sehemu sahihi ya kuwepo. Baadaye, mara baada ya ujio wa Sead Ramovic, mashabiki walianza kitu cha kutoa fedha kwenda kwa mchezaji kila baada ya game ikimalizika, wakishinda mchezaji aliyecheza vizuri wanampa fedha. Pacome amepata, Ibrahim Bacca aliwahi kupata, Shomari Kibwana amepata. Unaona, hiko ni kitu ambacho kinampa mchezaji kila sababu ya kuipenda timu yake. Lakini hiki ambacho Young Africans wameamua kukisapoti biashara ya mchezaji baada ya kucheza vizuri ni zaidi ya kumpa milioni 5, ni zaidi ya kumpa milioni 4, kwa sababu inamsaidia kukuza brand. Binafsi mimi sikuwa najua kama Mzize ana duka, lakini after game, mara baada ya kuona Young Africans wanatangaza kwamba wanaenda kwenye duka la Mzize, imenipa taarifa kwamba oh, kumbe kijana ana biashara anafanya. So hii ni kwangu mimi ni kumtengenezea mazingira. Hii inakuwa ni chachu kwa wachezaji wengine ambao wana biashara zao, wana product zao, kuweza kujituma, wafanye vizuri, wakijua kabisa tukifanya vizuri Young Africans watatushika mkono and then watatengeneza pesa. Lakini fair enough, Mwamba kwenye game takriban 4 alizocheza amehusika kwenye mabao 8. It's not easy. Kwenye mchezo wa TP Mazembe kafunga mabao 2. Kwenye mchezo dhidi ya Fountain amefunga bao 1, ametoa assist 2. Kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji amefunga mabao 2. Kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons kafunga bao 1. Ni kiwango cha hali ya juu sana. Na unajua tangu Sead Ramovic ameingia kwenye kikosi ya Young Africans, timu imeanza kuwa na flow. Unaona kabisa timu inashinda kwa sababu after amepata sare ya mchezo dhidi ya TP Mazembe, game zote zilizofuata Young Africans wamefunga mabao 3 na kuendelea. Hakuna game ambayo Young Africans wamefunga mabao chini ya mabao 3. Na unazungumzia kwenye game takriban 7 ambazo Young Africans wamecheza, wamefunga mabao zaidi ya 20. Hii ndio Young Africans ambayo kila mmoja alikuwa anahitaji. So kwangu mimi hii ni kwangu mimi nasema ni appreciation video, ni ku appreciate kitu ambacho Young Africans wamekifanya kwa mchezaji Clement Mzize, ni ku appreciate kazi hata yeye mwenyewe aliyoifanya. Hiki ndicho tunachokihitaji kama Watanzania, kwamba wachezaji wapewe thamani sawasawa na kazi wanayoifanya, na hii inamweka sokoni. Hata ikija ofa nyingine kutoka klabu nyingine, anawaza upendo aliopewa na mashabiki wa Young Africans and then anaenda kupambana. Lakini jambo la mwisho ambalo unajifunza nini kwa Clement Mzize? Labda nikuulize, unajifunza nini kutoka kwake? Ukisikia kauli ile ya from zero to hero, I think unamzungumzia Mzize. Yes, kuna stori za kwamba aliwahi kuwa dereva bodaboda. Dereva bodaboda kwa siku akipambana anatengeneza teni yake 10,000 kwa siku, itategemea na sehemu aliyopo. Kwa hiyo kwa kipato chake kwa mwezi hakiwezi kuzidi 500,000, lakini anatoka kuwa mchezaji wa kutengeneza 500,000, maybe yupo kwenye mchezaji anayetengeneza zaidi ya milioni, lakini ni celebrities. Sasa hivi ukitaja wachezaji ambao 10 wazao wanaofahamika, jina la Mzize utaliweka pale. So kama una talent yako, una kitu ambacho unaamini kinaweza kikakutoa kwenye hali mbaya, usiache kukipambania. Mfano wako anaweza akawa ni Clement Mzize, tazama anachokifanya and then future ni nzuri. Nao nilikuwa najaribu kuwasiliana na jamaa wangu mmoja, ni Mtanzania by the way, anaishi Afrika Kusini. Anasema after game ya jana mashabiki wa Kaizer Chiefs wameanza kuanikiza kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba wanamhitaji Mzize kwenye timu yao kwa sababu wanamjua na pale kuna kocha ambaye amewahi kufanya kazi naye. So maanake performance aliyoonyesha kwenye mchezo wa jana kufunga mabao mawili unamweka kwenye njia sasa ya kuanza kuonekana na watu kumfanyia scouting. Maybe akaja kuwa mchezaji wa Kitanzania ambaye analipwa pesa nyingi sana. Usiache kupambana mwanangu, tupambane kama Mzize. End of the day tutatengeneza pesa ndefu sana. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Msiache kunisupport kama mnavyomsupport Mzize.